Wanasema habari dokta, nikamwambia nzuri za kwako. Akasema dokta, mimi na shida. Nikamwambia karibu, shida gani? Akasema mimi na mwenza wangu katika tendo anakuwa haniandai vizuri na anapenda kulazimisha hadi nafikia hatua ananichubua. Nikamwambia pole kwa hiyo changamoto dash dash, nikaandika jina lake hapo. Nikamwambia kwa msaada zaidi nitahitaji kuongea na wewe baadaye, pia kama itawezekana niongee na mume wako, but utalipia gharama ya ushauri na saa. Akaniambia gharama ni shilingi ngapi? Nikamwambia ni shilingi 15,000. Baadaye akaja akanitafuta, akaniambia hello doctor, za wewe tena. Je, kutumia lubricants kwenye sex ni mbaya? Akimaanisha vile vilainishi ama mafuta ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kulainisha yale maumbile ya kike. Nikamwambia njema na asubuhi kwako, asubuhi njema kwako pia. Akasema, nikamjibu nikamwambia yes, si sawa kutumia. Unapotumia unaua bakteria maalum wanaosaidia kulinda uke wako na maambukizi mbalimbali. Akaniambia oh, kumbe. Nikamwambia sasa mbona wanaziuza pharmacy na wanarecommend kuwa sio mbaya? Nikamalizia ujumbe huu nikamwambia ifuatavyo. Ningeomba na usikilize kwa umakini jibu ambalo nilimpatia. Nikamwambia tuko katika dunia ambayo watu wanaingiza pesa kwa madhaifu ya wengine na hawako tayari kuwafundisha watu ukweli ili waendelee kuingiza pesa. Nikamalizia nikamwambia watch out. Huenda kuwa na wewe ni moja ya wanawake ambao umekuwa ukitumia vilainishi hiki. Naomba nikwambie, pharmacy, maduka ya madawa, hizo ni biashara, lakini pia ni biashara endelevu. Unapoendelea kutumia vilainishi, unakwenda kutengeneza fungus, unakwenda kuondoa bakteria maalum ambao Mungu aliwaweka kwa ajili ya kuweza kulinda uke wako. Unapowaondoa hao bakteria, ni rahisi kuweza kucontaminate na wadudu wengine wa maambukizi, ni rahisi zaidi kuweza kupata fungus na maambukizi mengineyo ya magonjwa mbalimbali ambayo yanahusika katika mfumo wa uzazi. Kwa kama ulikuwa unatumia, naomba acha mara moja. Badala yake unaweza ukaangalia namna gani ya kuweza kurekebisha homoni zako ama kurekebisha homoni yako. Dr. Kuboja ana dawa maalum hapa inaitwa Hormonal Imbalance. Hii hapa. Hii ni kwa ajili ya wanawake ambao wana shida ya mvurugiko wa homoni. Tuwasiliane katika namba ifuatayo 0765493645. Namba hii iko WhatsApp 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Bye bye.